Karibu sana mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo kwenye kipindi cha Tumwimbie Bwana asubuhi ya leo, nikitumainia kwamba umeamka salama na unaitazama TBC1. Baada ya kumtumikia Kaisari kwa siku sita, leo ni siku ya saba, tunamtumikia Mungu ama tunampa Mungu yaliyo yake Mungu. Mimi naitwa Festus Makerubi, mtangazaji wa kipindi hiki, na hiki kipindi kinaitwa Tumwimbie Bwana. Waimbaji ambao wako tayari kabisa kutuimbia siku ya leo ni waimbaji wa kwaya ya Mtakatifu Cecilia kutoka parokia ya Mwenge jijini Dar es Salaam. Wanakuja na wimbo wanasema, mshukuruni Baba wa milele aliyeko huko juu. Mpiga kinanda wao mzuri kabisa na maarufu katika upigaji wa nyimbo za kanisa, Barnabas Byabato atakipapasa kinanda vizuri kabisa, utaupata ujumbe. Kutoka jiji la Dar na kwenda jiji la Tanga. Tanga mmeamkaje? Korogwe, Lushoto na kwingineko. Natumaini mnashangilia katika Yesu asubuhi ya leo na mnabarikiwa sana. Waimbaji ambao watakubariki na midundo moto moto. Nikisema midundo moto moto ni kweli, maana kwa Yesu kuna midundo yote na tunaweza kucheza hivi, unaweza kufanya hivi. Basi ni waimbaji wa kwaya ya Makorora kutoka pale Tanga, wanakuja na wimbo wanasema, Bwana ni jabali langu. Mimi hapa Bwana studio ni jabali langu. Wewe Bwana wako ni nani? Basi utaupata ujumbe mzuri kabisa. Kutoka jiji la Tanga nipo jijini Dar es Salaam, kisima cha waimbaji, na wakuta waimbaji wengine ni kwaya ya SDA kutoka sehemu za Manzese, wanasema piga tarumbeta, piga na kinubi. Mtazamaji, watakubariki sana kwa tabasamu lao zuri. Hakika wanatabasamu kutoka rohoni, na nasema kwamba kama binadamu tunaweza kutabasamu vizuri, je, malaika huko mbinguni wanatabasamu vipi? Mimi sijui. Basi utapata ujumbe mzuri kabisa kutoka waimbaji hawa wanaofuatia hivi sasa.
Shukuruni Mungu Baba wa milele, libarikini jina lake, imbeni kwa shangwe kubwa, mtukuzeni Mungu.
Taji na furaha wasiomboleze. Piga tarumbeta, piga vinubi, Mateka wa shetani watangaziwa uhuru wenu. Piga tarumbeta, piga vinubi, Mateka wa shetani watangaziwa uhuru wenu. Kutangaza mwaka wa Bwana, kuwafariji wanaolia, na Wasayuni kuwapa taji na furaha wasiomboleze. Kutangaza mwaka wa Bwana, kuwafariji wanaolia, na Wasayuni kuwapa taji na furaha wasiomboleze.
Haya mtazamaji, baada ya kuona waimbaji hao mahiri waliotoweka hivi punde, hivi sasa niko kwenye jiji la Arusha. Jamani, Arusha mmeamkaje? Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Nasikia milele amina, milele amina. Basi naona raha kabisa moyoni mwangu. Hivi sasa basi namwamsha mchungaji Samuel Nungwano. Umeamka? Usilale bwana, waimbie watazamaji wangu wimbo mzuri ule unasema mgeukie Mungu wako. Basi kutoka jiji la Arusha na kwenda katikati nchi ya Tanzania na wakuta waimbaji wengine mahiri sana hawa. Wanajulikana kwa jina hawa ni kwaya kuu ya kanisa la Kianglikana pale sehemu za Mpwapwa, wanasema hatimaye ndugu mzidi. Kuna ujumbe mzuri sana utaupata kutoka waimbaji hao wakiwa wamevaa mavazi ya Kigogo, wanatoka kwenye nyumba ya tembe ile nyumbani kule, wanasema karibu Dodoma, karibu Mpwapwa. Asubuhi hii watakubariki sana. Kutoka katikati ya nchi ya Tanzania sehemu za Dodoma kule Mpwapwa na kwenda mbali kidogo ni sehemu za Kigoma huko Kigoma asubuhi hii kumepambazuka na tumaini salama. Kama unaomba mwambie Yesu, Yesu anaponya, ni daktari wa karibu sana. Basi Kigoma waimbaji ambao watakubariki asubuhi hii ni waimbaji kutoka parokia ya Katubuka, kwaya ya Yesu Kristo Mfalme. Wanakuja na wimbo wao wanasema Bwana ametamalaki, ameketi juu ya makerubi huko mbinguni. Mimi ni makerubi duniani. Basi utaupata ujumbe mzuri sana kutoka kwa waimbaji hao.
Kama ungalijua leo yale yaletayo amani, lakini sasa yamefichika usiyaone.
Dunia, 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 dunia imeharibika, dunia imechafuka, dunia imeharibika, dunia imechafuka. Tazama vita, magonjwa yatikisa dunia. Tazama vita, magonjwa yatikisa dunia. Hakuna amani, hakuna upendo, hakuna amani, hakuna upendo, kwa sababu binadamu wamemwacha Mungu wao, kwa sababu binadamu wamemwasi Mungu wao. Mgeukie Mungu wako utapata amani. Mgeukie Mungu wako utapata upendo. Mgeukie Mungu wako utapata furaha. Mgeukie Mungu wako utapata uzima. Watumishi wa Mungu, warejesheni kondoo wa Bwana zizini.
Watumishi wa Mungu, warejesheni kondoo wa Bwana zizini. Tuzidi kuombeana, dunia imeharibika. Tuzidi kuombeana, dunia imechafuka. Tuzidi kuombeana, dunia imeharibika. Tuzidi kuombeana, dunia imechafuka. Dunia, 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 dunia. Hey. Geukie Mungu wako utapata amani. Geukie Mungu wako utapata upendo. Geukie Mungu wako utapata furaha. Geukie Mungu wako utapata uzima. Wanadamu tumgeukie Mungu wetu sasa. Wanadamu tumgeukie Mungu wetu sasa, kwa sababu amani iko kwa Yesu, kwa sababu farijiko iko kwa Yesu, kwa sababu uponyaji uko kwa Yesu, kwa sababu wokovu uko kwa Yesu. Wanadamu tumgeukie Mungu wetu sasa. Wanadamu tumgeukie Mungu wetu sasa, kwa sababu amani iko kwa Yesu, kwa sababu farijiko iko kwa Yesu, kwa sababu uponyaji uko kwa Yesu, kwa sababu wokovu uko kwa Yesu. La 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 la. Wanadamu tumgeukie Mungu wetu sasa. Wanadamu tumgeukie Mungu wetu sasa, kwa sababu amani iko kwa Yesu, kwa sababu farijiko iko kwa Yesu, kwa sababu uponyaji uko kwa Yesu, kwa sababu wokovu uko kwa Yesu. La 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 la.
Hatimaye mzidi na katika uweza
Katika uweza wa nguvu zake Mungu
Hatimaye
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake Mungu Muumba.
na katika uwezo, vaeni
Vaeni silaha za Mungu mpate kuzipinga hila za mwovu Shetani.
mpate, vaeni
Vaeni silaha za Mungu mpate kuzipinga hila za mwovu Shetani.
mpate, hatimaye
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake Mungu Muumba.
na katika uwezo, hatimaye
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake Mungu Muumba.
na katika uwezo, vaeni
Vaeni silaha za Mungu mpate kuzipinga hila za mwovu Shetani.
mpate, vaeni
Vaeni silaha za Mungu mpate kuzipinga hila za mwovu Shetani.
mpate,
Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, falme na hayo mamlaka na wakuu wa giza na pepo wabaya katika
si juu bali na wakuu nao katika
Haya mtazamaji, baada ya kuona waimbaji hao waliotoweka hivi punde, hivi sasa namkaribisha kijana machachari anaitwa Pastor Wambura. Yeye Pastor Wambura alimfuata shetani akamgaragaza, akamnyang'anya zile nota, kwa sababu shetani aliposukumizwa kwenye ziwa la moto alikimbia na kipaji cha uimbaji. Kwa hiyo Pastor Wambura kazi aliyoifanya ni kumpokonya zile nota shetani, na akatunga wimbo mzuri kabisa unaosema Bwana ndiye Bwana. Utaona machachari anaruka hivi, amejigamba ndani ya Yesu. Unajua ukiwa ndani ya Yesu hakuna mashaka, utafanya vile unavyopenda kwa sababu uko ndani ya Yesu. Kutoka kwa Pastor Wambura na kuja jijini Dar es Salaam na wakuta waimbaji na hao kwa kweli watakubariki sana kiroho mtazamaji. Wana wimbo wao tulivu kabisa. Ni waimbaji wa kanisa la Kristo Mfalme Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Wanasema ni salama rohoni mwangu. Kuna ujumbe mzuri sana, ni salama rohoni mwangu. Kwa nini wanasema hivyo? Kutoka jiji la Dar na kwenda jiji la Mbeya. Mmeamkaje Mbeya asubuhi hii? Naona wengi kule Yehova Nisi wanajiandaa kuelekea kanisani, na watu wote wa Mbeya asubuhi Mungu amewabariki, mmeamka salama. Kama mnaumwa, mwambieni Yesu ni daktari wa karibu. Waimbaji ambao watakubariki asubuhi ya leo hapo Mbeya ni waimbaji wa New Jerusalem Choir. Wanakuja na wimbo wao wanasema, je, unayo kumbukumbu tokea mimi na wewe tuzaliwe? Ni maneno mangapi umeyasema? Je, unayakumbuka? Mimi hapa siyakumbuki, sijui mwenzangu kama unayakumbuka. Kuna ujumbe mzuri sana mtazamaji asubuhi hii ya leo utakubariki kutoka waimbaji hawa wa New Jerusalem Choir.
Je, Bwana unajua kwamba Bwana Yesu ni mshindi? Amen. Unajua kwamba hakuna mwingine kama yeye? Amen. Na unajua kwamba shangwe na vigelegele ni vyake? Amen. Twakusifu, twakusifu, twakuabudu Bwana, hakuna kama wewe. Twakuabudu Yehova Yire, hakuna kama wewe. Unaweza, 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 unaweza. Unaweza, unaweza Yawe, hakuna Mungu mwingine kama wewe anaweza. Come on, come on. Usifiwe, usifiwe Bwana, usifiwe kwa matendo yako makuu unayotufanyia sisi, tunasema usifiwe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Haleluya, haleluya. Yes, Lord. No one to be praised like you.
Hata waseme seme na kunipiga vita, mimi sitamuacha. Hata wanitukane na kunitemea mate, ndio na kaza mwendo. Binadamu hawana jema,
Ni kweli.
Tangu sasa mimi nachukua chapa zake Sasa mimi nachukua chapa zake
Ndugu lile Wambura Zeona. Chapa za Yesu nabeba mimi mwenyewe.
Hata waseme seme na kunipiga vita, mimi sitamuacha. Hata wanitukane na kunitemea mate,
Binadamu ndio wako hivyo.
Hamuniwezi, hamuniwezi, nimo ndani ya jemadari mkuu.
Hakika Yesu Kristo, na watu wote watambue ya kwamba Yesu Kristo.
Aweza yote, aweza yote.
Stephen Wambura.
Hai Bwana Yesu, ukimuita yeye katika shida zako, yeye Yesu aweza. Aha, aha, aha.
Bwana Yesu aweza yote.
Yo, yo, yo. Mwite yeye ni kimbilio lako Bwana Yesu, mimi nasema aha, aha, aha.
Bwana Yesu aweza yote.
Aye, yo, yo, ni mwite Yesu.
Je, unayo kumbukumbu ya maneno unayoyanena tangu wewe uzaliwe? Umenena mangapi ndugu? Je, unayo kumbukumbu ya maneno unayoyanena tangu wewe uzaliwe? Umenena mangapi ndugu? Hata unayoyawaza yale yasiyompendeza, uyatubu leo hii, Yesu atakusamehe. Hata unayoyawaza yale yasiyompendeza, uyatubu leo hii, Yesu atakusamehe.
Yaweke wazi leo hii madhambi yako yote wewe, msamaha upo leo bure. Yaweke wazi leo hii madhambi yako yote wewe, msamaha upo leo bure.
Mimi nimekwisha samehewa, mashaka hayapo tena, ninao uhakika wa maisha ya milele. Mimi nimekwisha samehewa, mashaka hayapo tena, ninao uhakika wa maisha ya milele.
Mtazamaji, Jumapili imenoga sana asubuhi hii ya leo ukiwa unaendelea kuitazama TBC1, kipindi hewani ni Tumwimbie Bwana. Hivi sasa nipo kwenye jiji la Mwanza, wenyewe wanaliita Rock City. Mmeamkaje? Mwangaruka. Najua uko simu nasemaje, mimi sijui, lakini ni asubuhi nzuri kabisa. Hivi sasa basi waimbaji ambao watakuburudisha kiroho si wengine ni Mwanza Town Choir, waimbaji mashuhuri hapa barani Afrika. Nikisema mashuhuri kwa sababu wameanza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji toka mwaka 1959 na mwaka 1976 waliweza kusafiri Ujerumani wakilitangaza jina la Yesu. Hongera sana na Bwana wabariki sana. Wanakuja na wimbo wao wanasema njooni tumwimbie Mwokozi. Hakika ni wimbo mzuri ambao utakubariki asubuhi ya leo kiroho wakati ukijiandaa kuelekea kanisani. Nipo kwenye jiji la Dar tena na kuta waimbaji wengine, hawa ni kwaya kuu kutoka usharika wa Temeke, wanakuja na wimbo wao mzuri, wanasema habari za Bwana Yesu. Habari za Bwana Yesu ziko nyingi, utaupata ujumbe mzuri sana.
Njooni tumwimbie Mwokozi nyimbo nzuri. Njooni tumwimbie,
Njoni tumwimbie Mwokozi nyimbo, nyimbo, nyimbo za ushindi.
njooni tumwimbie,
Njoni tumwimbie Mwokozi nyimbo, nyimbo, nyimbo za ushindi.
furaha na kuimba,
Tutakuwa navyo mbinguni tukimsifu Bwana wa mabwana.
furaha na kuimba.
Tutakuwa navyo mbinguni tukimsifu Bwana wa mabwana.
Njooni tumwimbie,
Njoni tumwimbie Mwokozi nyimbo, nyimbo, nyimbo za ushindi.
njooni tumwimbie,
Njoni tumwimbie Mwokozi nyimbo, nyimbo, nyimbo za ushindi.
furaha na kuimba,
Tutakuwa navyo mbinguni tukimsifu Bwana wa mabwana.
furaha na kuimba.
Tutakuwa navyo mbinguni tukimsifu Bwana wa mabwana.
Sitamwacha nampenda Mkombozi wangu, mpokee nawe uwekwe huru. Yesu ndiye furaha na faraja yangu, tumaini langu wakati wote. Ndiyo siri ya ushindi maishani mwangu, mpokee nawe upate raha. Yesu ndiye furaha na faraja yangu, tumaini langu wakati wote. Ndiyo siri ya ushindi maishani mwangu, mpokee nawe upate raha. Yesu kiongozi wangu na mlinzi wangu, ngome yangu kwa watenda mabaya. Ahuisha nafsi yangu na kunipa nguvu, mpokee nawe upate raha. Yesu ndiye furaha na faraja yangu, tumaini langu wakati wote. Ndiyo siri ya ushindi maishani mwangu, mpokee nawe upate raha.
Hakika mtazamaji, kuimba ni kuzuri. Hata shetani aligundua mbinu hiyo, ndio maana alipofukuziwa kwenye lile ziwa la moto alikimbia na kipaji cha uimbaji. Mtazamaji, natamani niimbe na wewe sijui hata paka lini, lakini muda hautoshi. Na kufikia hapa basi ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana asubuhi ya leo, ikiwa ni siku ya Bwana, siku ya Jumapili. Mimi ni mtangazaji wa kipindi hiki Festus Makerubi, kwenye kamera pale ni John Lazaro. Sote kwa pamoja tunakutakia Jumapili yenye baraka tele, na usikose kuungana nami tena Jumapili ijayo kwenye kipindi cha Tumwimbie Bwana. Endelea kutazama TBC1.
Hakika Mungu wewe ni mwanzo, hakika Mungu wewe ni mwisho. Tufanye jeuri na